Kama kawaida ni wakati wa usajili kuangazia mambo mengi ambayo yanajiri kwenye engo ya usajili. Tunakwenda moja kwa moja kumwangazia Arsenal, moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifikia nafasi ya pili, lakini haiwezi kumchallenge mtu ambaye anakwenda kuchukua ubingwa. Mwalimu wa Arsenal Mikel Arteta amefanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake kuingiza goalkeeper Arrizabalaga, lakini pia amemuingiza mchezaji mwingine Martin Zubimendi pamoja na Christian Norgaard, bila kuwasahau Noni Madueke, Christian Mosquera pamoja na Victor Gyökeres ambayo wameingia kwenye kikosi cha Arsenal. Kwa haraka haraka niko na Mio hapa, atazungumza ameonaje wachezaji na je, ni wachezaji sahihi kusajiliwa na The Gunners kwa ajili ya kwenda kufanya mabadiliko katika eneo la matokeo na kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua ligi kuu ya England. Je, usajili huu wa mwalimu Arteta una majibu gani kuelekea kwenye msimu mpya unaokuja?
Kujua majibu ya moja kwa moja manake ni lazima last season, kwa maana kwamba msimu ambao utakuwa umeisha tutajua kwamba mweza kuvuna nini na waliweza kufanikiwa katika eneo la usajili ama. Lakini binafsi bado naitazama Arsenal ambayo ilikuwa na mapungufu mengi hasa katika msimu ambao umepita. Ni Arsenal ambayo ilikuwa na mapungufu katika eneo la kiungo mkabaji, ambapo ukiangalia pale Declan Rice alikuwa anacheza pale, lakini pia ukienda moja kwa moja alikuwa anacheza huyu Mgana huyu alikuwa anacheza pale, lakini bado kulikuwa kuna shida sana katika eneo.
Martinelli. Yeah.
Lakini ukienda moja kwa moja, sehemu kubwa ambayo inawasumbua zaidi Arsenal ni kwenye eneo la ushambuliaji, kwa kwamba kumpata yule mtu ambaye anaweza convert zile nafasi kuwa magoli, bado Arsenal wamekuwa na shida sana. Tumeona hapo Noni Madueke akiweza kusajiliwa kutoka Chelsea kwenda Arsenal, lakini bado binafsi namtazama kama si mchezaji ambaye anaweza akamudu kwamba na kuweza kusolve zile changamoto za Arsenal katika eneo la umaliziaji, kwamba yes.
Kwa haraka haraka umezungumza kwamba wanahitaji mshambuliaji. Tukiachana na kiungo mkabaji, Arsenal wamekuwa na level nzuri sana. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza clean sheet katika ligi kuu ya England. Wanahitaji classic player world katika eneo lao la mwisho la ushambuliaji. Mshambuliaji wa mwisho mwenye level ya dunia, na ni wachache sana tunaozungumza duniani. Yuko Erling Haaland, si ndio? Tunamzungumza. Yuko mshambuliaji kutoka Real Madrid, si ndio? Lakini tunamzungumzia huyu mshambuliaji wa mwisho kabisa kutoka PSG ambaye amepewa namba 9 pale Real Madrid, Lewandowski.
Na Roberto Lewandowski, yes, pia waweza kuacha kuwataja, ndio.
Ni wachache sana. Kwa hiyo unafikiri Arsenal kwa haraka haraka ungemwangazia mshambuliaji gani ambaye amekwenda kuchukua nafasi ya kuweza kuhakikisha wanabeba ligi kuu ya EPL?
Kuwatazama moja kwa moja kwa aina ya washambuliaji ambao tumeweza kuwataja kwa Arsenal si rahisi sana kuweza kuwapata, kwa sababu Arsenal bado haionekani kama ni timu ya makombe. Yaani kila mwaka, yes, wamekuwa wakishiriki, lakini kuonekana kama ni timu ambayo ina uchu wa kuweza kubeba makombe, lakini pia kuwa na kikosi ambacho kinaweza kubeba makombe bado haionekani.
Wanashiriki UEFA.
Kwa hiyo kuvutia wale wachezaji wakubwa bado itakuwa ni shida. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wenye level ya kati, lakini pia wale wachezaji wenye uchu zaidi wa kuweza kufanya makubwa na kuweza.